Leo tupo Nigeria. Kuna hiki kigongo kinaitwa Anikulapo. Mzigo unaanza sokoni kwenye kijiji kimoja hivi uko porini, watu wakiwa busy na manunuzi ya hapa na pale. Mara ghafla juu ya anga kinatokea kitu cha ajabu, mfano wa ndege anayetoa moshi mweusi mno, akiwafuata watu walipo kwa kasi ya hatari. Baada ya watu kuona huyo ndege wa ajabu, mtafutano ukaanza, miguu nisaidie wewe tu na spidi yako ya kukimbia. Upande wa pili tunamwona mzee mmoja anashtuka kutoka usingizini kana kwamba alikuwa anaota ndoto ya kutisha mno. Baada ya kuamka mzee anasema, Akala, shida nini? Hebu punguza hasira. Mzee huyu anamwongelea yule ndege aliyeleta timbwili sokoni. So huyu mzee ni nani na yule ndege katokea wapi? Tuendelee, utajua huko mbele, ila bonyeza alama ya neno subscribe hapo chini ili twende sawa. Upande wa pili huko porini tunamwona mwamba mmoja akiwa amelala katikati ya pori. Huyu jamaa anaitwa Saro. Sasa kafikaje hapa sisi hatujui. Basi jamaa baada ya muda mfupi anaamka. Mwamba anashangaa, niko wapi hapa na nafanya nini? Kisha anaamka mdogo mdogo, anajivuta kuitafuta barabara iliyopo, huku kichwa kikiwa na mawenge, haelewi yuko wapi. Bahati nzuri jamaa anaipata barabara kubwa. Sasa aende wapi, kulia ama kushoto? Anageuka upande mwingine, anaona watu wameongozana kwenye mstari, wanatembea wakiwa kimya. Jamaa naye akaunga, akaanza kwenda wanakoenda. Mwamba kuitwa Saro baada ya kuunga ule mstari ndo anaanza kuuliza mtu wa mbele yake, kwani tunaenda wapi bro? Mshikaji anamjibu, tupo kwenye geti la kwenda mbinguni. Mshikaji moyoni, oho, kwani ndo nishakufa tayari au? Ehehe, da. Basi jamaa akaona isiwe tabu, acha twende mbinguni. Safari ikiwa inaendelea, njiani anawaona watu waliokaushwa, yani wamegeuzwa kuwa mawe. Baada ya kutembea katika mstari kwa dakika kadha, mwamba anafika kwenye hilo geti la mbinguni bana. Lakini kwenye geti lenyewe kuna mwamba mmoja huyo, sijui ndo malaika au ni nani, lakini nikiangalia hizi dread sina uhakika kama malaika ni akina Bob Marley, ila sawa tu. Mtu aliyekuwa mbele yake akaruhusiwa akaingia. Ikafika zamu ya mwamba Saro. Alipojaribu kuingia akazuiliwa na huyo jamaa wa geti. Anaambiwa, wewe hauna kibali cha kuingia huku, kuna deni ambalo unatakiwa ulilipe ndio utaingia. Mwamba anauliza, deni gani tena? Na hata kama unanidai natakiwa nikulipe vipi? Malaika anamwambia kuna watu 20 uliwafufua waliokuwa wameshakufa na ulitumia nguvu za giza kutoka kwa Akala ambazo ulizichukua kwa nguvu. Kama unamkumbuka, Akala ni yule ndege tuliyemuona mwanzoni tu. Malaika anaendelea kwa kumwambia, rudi duniani ukawaue hao watu 20 uliwafufua kwa nguvu zako za mchango, kisha waua utapata nafasi ya kuingia mbinguni. Yani mwamba anaambiwa aliingilia kazi isiyomuhusu ya kufufua watu. Yani Israeli kafanya kazi yake ya kumpenda zaidi mtoto wake, wao unaenda kumfufua. Kwa hiyo unabishana na Mungu au sio? Jamaa anasema mimi siwezi kuua mtu. Malaika anamwambia ukiendelea kunibishia nitakugeuza jiwe sasa hivi. Na uhakika umeona watu wamegeuza mawe kipindi unakuja. Mwamba kusikia kuna kugeuzwa kuwa jiwe tena, ah we. Mdogo mdogo akaamua kutembea mbele kwenda kulipa deni lake. Lakini kabla ya kuondoka alipewa kidani fulani ambacho aliambiwa kitamsaidia kuua hao watu na hatakiwi kukipoteza. Mwamba baada ya kurudi duniani anaamka akiwa porini, na baada ya kuamka aliona mwili wake umechakaa kinoma na unaliwa na ndege. Yani mwamba baada ya kufa mwili wake ulioza kabisa. Sasa nini kilimuua mwamba? Na alikuwa anafufua wenzake, kwa hiyo yeye hakuweza kujifufua au? Jamaa harakati za kukitafuta kijiji chake na kutekeleza kazi aliyopewa zikaanza. Jamaa anafika kwenye shamba la mahindi, anaona watu wakiwa na kazi za hapa na pale. Wakati amesimama pale, kuna mshikaji anapita. Cha ajabu, jamaa hakumkwepa, lakini mwamba alipita. Sijui umenielewa. So jamaa anashangaa, anagundua yeye ni roho tu, hana mwili na haonekani na watu. Baada ya kufika kijijini kwao, mwamba anaanza kazi iliyomleta. Inabidi awatafute watu waliowafufua moja mmoja waue ili aweze kwenda mbinguni. So alianza na mama mmoja aliyekuwa na mtoto mchanga. Kwa kuwa mwamba haonekani, yeye anaingia tu popote. Huyu mama ametoka sokoni na mtoto wake mgongoni. Baada ya kufika, anawapa watoto wake wakubwa mtoto wa mbebe. Yeye anasema amechoka, anaingia kupumzika. Alipoingia ndani, Saro naye akafuata. Baada ya sekunde chache anatoka na ananyoosha goti. Kifuatacho ITV ni vilio tu. Mwamba anasikitika kwa anachokifanya na hapendi, lakini atafanyaje? Ni Deni analotakiwa alipe ili aende mbinguni. Baada ya kutoka kwa mtu wa kwanza, mwamba anaenda kwa mtu wa pili. Ni mwendo wa kuwakata moto tu na kuwapeleka hera madukani. Hii ndio kusema kama uliandikiwa kufa ukiwa na umri fulani utakufa tu, hata upige chenga vipi. Mshikaji baada ya kufika kwa mtu wake wa pili, naye akampeleka ahera, kisha akaacha kilio na akatokomea. Safari ya kwenda kwa mtu wa tatu inaishia kwenye sherehe moja. Jamaa ndio siku yake anaoa, shangwe kama lote, ngoma za kutosha. Jamaa Saro anamcheki mwamba anavyotamba hapo mbele za watu akimsikiliza tu ili afanye kazi yake. Bwana harusi baada ya mboyoyo mingi anawaambia wageni, nimechoka kucheza, nataka nikafanye kazi ya wanaume, shemeji yenu ananisubiri. Du, hii harusi bana ni kiboko. Haya, watu makofi tu. Mwamba anaingia ndani, Saro naye anamfuata. Dakika za kuhesabu kinasikika kilio, mwanamke analia, watu kunje shangwe tu, anajua mwamba anakanyagia kinoma, kumbe ndo kashalala yo. Sasa mwanamke ndo anatoka nje analia, watu ndo kujua he, kimenuka. Saro kama kawaida ameshasepa zake, kashamaliza kazi, huku nyuma anachakilio tu. Ni majira ya usiku, tunamwona mama mmoja kipofu akiwa anakula. Saro anaingia anakaa. Huyu pia ni mtu aliyewahi kumfufua, kwa hiyo ni mtu wake wa nne, anatakiwa kumpeleka kwa Mungu. Yule mama kipofu akaanza kuongea, mshikaji kanyamaza tu. Mama anamwambia, Mwamba anaongea na wewe, mjumbe wa kifo. Mwamba si ndo anashangaa, anamuuliza, we mama, kwani unaniona? Maza anamjibu ndio na kuona. Mshikaji anamuuliza, kivipi na wewe ni kipofu na pia watu wenye uwezo wa kuona hawanioni, imekuwaje wewe umeniona? Maza anamjibu, sihitaji macho ya nyama ile nikuone wewe, si ndo yule ulinifufua siku za nyuma? Na nilikwambia sikutaka kuishi kipindi kile, ila wewe ukanifufua, ila leo sitaki kufa tena. Maza anamwambia, kama utaniacha niendelee kuishi, nitakusaidia njia ya kuondokana na hiyo adhabu yako. Mshikaji naye hataki kuua watu na anataka kuishi tena, kwa hiyo kusikia atasaidiwa, mwamba akakubali. Kwani nani anachukia wali maharage bana? Basi yule mama kipofu akamwelekeza namna ya kufanya kwa kutumia kile kidani alichopewa ili aepuke hiyo adhabu na aendelee kuishi kama kawaida. Basi mwamba naye akafanya alivyoelekezwa. Basi baadaye tunamwona Sara amejilaza kwenye mti. Kuna bwana mdogo anakuja kumwamsha mwamba. Mshikaji baada ya kuamka anamuuliza, dogo, kwani unaniona? Akajaribu kumshika jamaa, akafurahi kinoma kwamba sasa hivi amerudi kuwa binadamu wa kawaida. Maelekezo ya yule maza kipofu yamelipa. Mwamba baada ya kuona amerudi kuwa binadamu wa kawaida, anatafuta sasa pa kulala. Akiwa kwenye kibanda kimoja anatokewa na watu watatu. Ile mwamba anawaangalia vizuri, ndio anawatambua ni wale watu ambao waliwaua. Sasa sijui tuwaite jina gani hawa, hebu tuwaite misukule. Basi mshikaji anawauliza wale misukule, mnataka nini? Wanamjibu, tunakutaka wewe, hatuwezi kuondoka hapa duniani bila kuondoka na wewe, maana hatuwezi kuvuka geti la mbinguni. Mwamba anasema, jamani, nipeni muda kiasi basi nifurahie maisha ya kuwa haya angalau kidogo. Misukule wanamwambia, wewe umeshakufa, achana mambo ya binadamu. Mwamba anaomba kinoma. Basi wale misukule wakakubaliana naye, wakamwambia wanampa miaka 3 tu ya kuishi hapa duniani, halafu baada ya hapo ni safari ya kwenda mbinguni. Na ukumbuke mwamba hajamaliza kazi yake ya kuua watu 20. Mwamba akakubali miaka 3 ya kufurahia maisha. Asubuhi ya siku iliyofuata mwamba anaamka akiwa ananawa uso, anaona mapipa ya wine ya mitende. Jamaa wakati anashangaa, misukule yake inatokea inamwambia, hiyo wine ndio biashara yako mpya kuanzia leo. Kwa hiyo mwamba, tatizo la hela halipo tena. Biashara ikaanza. Mwamba anauza waini na kwa mara ya kwanza wateja wanakuwa wengi kinoma kwenye kibanda chake. Kila mtu anasifia waini ya mshikaji kwamba ni tamu mno, huku akimsema mzee mmoja aliyekuwa anauza waini kwamba alikuwa anawauzia maji, maana waini yake sio tamu kama hii. Mzee anayesema tunamuona huku akiwa amebeba vibuyu vya waini yake akijaribu kuwauliza wateja wake, bana hawaoni hata mmoja. Anaambiwa wateja wako wote wapo kwa jamaa mmoja anaitwa Saro, anauza waini kama wewe na waini yake inasifiwa kuwa nzuri kuliko yako. Huko kwa Saro biashara ina wateja wengi mno, kila anayeonja waini anaisifia. Wangejua imetengenezwa na misukule hii waini, sijui ingekuwaje. Saro akiwa kwenye biashara yake anatupa jicho pembeni, anaona pisi moja maridadi mno ikiwa inapita. Mwamba kistaarabu kabisa anatoka kwenda kuifukuzia mama. Jamaa baada ya kumkaribia bidada, mwamba anatoa bracelet yake mkononi, anaidondosha chini, kisha anamuita bidada na kumwambia umedondosha bracelet. Bidada anamwambia mwamba sio yangu. Mwamba anakaza anamwambia iangalie.
Vizuri. Jamaa akiwa anaendelea na sound, mara baba yake wa binti anatokea, ambaye ni yule mzee muuza waini aliyekimbiwa na wateja wakaja kwa Mwamba Saro. Mzee anakuja na hasira balaa, anafokea wateja wake wote, anawaambia mnajua nimepata shida kiasi gani kutengeneza hii waini na hamtaki kununua. Wateja nao wamenogewa na waini ya Saro, hata hawamuelewi. Bidada anaenda kumvuta baba yake, anamwambia twende, acha hasira, achana nao tu. Sasa huyu mshikaji wetu Saro kampenda mtoto mzuri, alafu tayari kuna bifu la kibiashara na baba yake mkwe. Atapata pisi kweli huyu? Haya, miezi na masiku yanaenda. Leo tunamwona bidada kuitwa Olatorera akiwa porini anatafuta mboga mboga kama ilivyo kawaida ya maisha kijijini. Basi ghafla Mwamba Saro naye anatokea kwa nyuma na kumstua. Wanavyoonekana ni kama tayari wapo kwenye mahusiano. Baada ya kumstua, bidada anachekelea kwenye harakati za hapa na pale kijijini Hamnaga Lodge. Kinanuka pale pale, walete kati vijana wakapinduka. Ni mida ya usiku usiku, bidada ndio anarudi nyumbani, anaulizwa na baba yake, ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa sokoni. Mzee anagomba kinoma, anamfokea binti yake huyo, lakini bidada aliumizwa na maneno ya mzee wake, so alichokifanya ni kumtafuta atakayempooza hasira zake ambaye ni nani? Bidada kaenda kwa Mwamba, alipoingia tu ndani Mwamba naye akumchelewesha, ni mipinduko tu. Asubuhi kumekucha, bidada anaamka asubuhi kwenye 6 kwa 6 ya Mwamba Saro. Baada ya kuamka anatoka nje kumtafuta Mwamba, anaangalia nje, anaona Mwamba yupo bize kinoma na waini yake. Bidada anamuuliza, hivi mpenzi, unatoga wapi hii waini? Bidada ilibidi tu aulize, maana hajawahi kumwona Mwamba ameenda porini kuvuna hii waini. Mshikaji anamwambia, we koma, najua umetumwa na baba yako kuja kunichunguza. Sasa kamwambia pati kitu hapa. Bidada anamwambia nataka tu kujua. Saro anamwambia mimi na baba yako ni wapinzani kwenye biashara, kwa hiyo kama unataka kujua kuhusu mimi chagua moja kati yangu ama baba yako. Baada ya kufikiria kwa muda mfupi, bidada anamwambia Mwamba, mimi moyo wangu nakupenda wewe na nakuchagua wewe. Basi Mwamba akafurahi kinoma. Bidada huku nyumbani hamuelewi kabisa baba yake, mzee hataki mwanawe na mahusiano na Saro, lakini bidada anamwambia baba yake kwamba kamchagua Saro kuwa naye na amemwapia Saro hatomuacha, so mzee akae kwa kutulia tu. Huku kwa Saro mida ya usiku tunamwona akiwa na misukule yake ikimuuliza amefikiria kitatokea nini baada ya miaka 3, maana ni kama ana mpango wa kumuoa bidada Olatorera. Mshikaji anamwambia hapana, sina mpango wa kuoa hapa, na kula ujana tu na atahamia kwangu tu, lakini sitamuoa. Misukule inamuuliza unakumbuka makubaliano yetu, miaka 3 ikiisha hakutakuwa na majadiliano, ni safari ya kwenda ahera. Jamaa tunamuona akiwa kwenye wimbi kubwa la mawazo, anawaza kuhusu misukule yake na makubaliano aliyokubaliana. Anasema miaka 2 tayari imeshakatika, bado mwaka mmoja tu. Nafurahia maisha yangu sana tu, lakini kwa hiyo nitakufa tena. Na hawa misukule tayari wana hasira na mimi. Nitafanya nini ili niendelee kuishi miaka mingi zaidi? Niwatungie uongo gani mwingine? Mwamba bwana kashasahau kama kuna kazi ya kuua aliyopewa, na mpaka sasa hivi kaua watu watatu tu. Itakuwaje episode ya pili ya huu mzigo? Hebu subscribe kwa ajili ya episode inayofuata na dondosha comment yako juu ya huu mzigo. As usual ni Binti wa Kifalme. Utanipata hivyo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni Binti Stories.